Ujue Nahjul Balagha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Katika maneno ya Amirul Mu'minin Ali salatullahi wa salamuhu alayhi katika Nahjul Balagha, kitabu ambacho kimekusanya hikam, maneno ya hikma, khutba za Amirul Mu'minin, wasia wa Amirul Mu'minin alizokuwa akizitoa, lakini barua mbalimbali alizoziandika kwa viongozi na watawala na magavana ambao walikuwa wakiongoza wakati wake. Katika Hikam 268 Amirul Mu'minin anasema maelekezo mazuri, anasema mpende unayempenda kwa kiasi maalumu. Yule mtu unayempenda mpende kwa kiasi maalumu, mpende mpendaye kwa kiasi maalumu. Kwa nini? Uweke nafasi, usije ukampenda mtu ukamweleza kila jambo lako. Huyu ni mwanadamu, kesho na kesho kutwa akibadilika anakufedhehesha, kwa sababu tayari anajua kila kitu chako. Kwa hiyo Amirul Mu'minin anasema mpende unayempenda kwa kiasi maalumu, bakisha, usimpe asilimia zote 100, mbakishie asilimia 80, hizi mwekee reserve. Kama kuna mambo huyu unayempenda atakiwa aambiwe, basi kuna baadhi ya mambo yale nyeti yabakishe kidogo. Kwa nini? Kwa sababu wanasema huenda huyu unayempenda, huyu rafiki wako wa karibu, siku moja akaja kuwa ni adui yako. Siku moja mnaweza mkaja mkagombana, siku moja anaweza kubadilika. Kwa hiyo na wewe ushamwekea wazi, ushamwagia kila kitu, aibu huna pa kujificha, kwa sababu wanadamu kubadilika ni second tu, ni dakika tu. Mtu anaweza kuwa ni rafiki yako wa kila kitu, mtu wako wa karibu, msiri wako, lakini anakuja kukutenda mwenyewe huwezi kufikiria. Matukio mangapi tunayaona, mtu ana rafiki yake wa karibu, anampenda, anakula naye, analala naye, nyumbani wanatembeleana, lakini kumbe kesho anakuja anamchukulia mkewe, kesho anakuja anatembea na mwanawe, kesho anakuja anamfanyia uovu huwezi kustahimili kuusikia. Ndio maana Amirul Mu'minin salatullahi wasalamuhu alayhi akasema, ahbib habibaka hauna ma asa an yakuna baghidhakan yawman ma. Ahbib habibaka haunan ma, mpende umpendaye, mpende rafiki yako kwa kiasi maalumu, kwa nafasi maalumu, kwa kiwango maalumu. Kwa nini? Asa an yakuna baghidhakan yawman ma, huyu unayempenda, huyu rafiki yako, siku moja anaweza akaja kuwa adui yako. Sote tunao tajriba katika maisha yetu, tulikuwa na marafiki, lakini sasa hivi si marafiki, ni maadui wa kutupana, ni maadui wakubwa. Mtu uko tayari akipata nafasi amwekee sumu hata mwenziwe afe. Uadui ambao time nyingine unatokea baina ya marafiki wawili ambao walikuwa ni wasiri wa kila kitu. Maneno mazuri ya Amirul Mu'minin Ali salatullahi wasalamuhu alayhi, ahbib habibaka yawman ma, ahbib habibaka haunan ma, asa an yakuna baghidhakan yawman ma. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.